Kuna mbaba niliona ameshikwa. Kuna mbaba niliona ameshikwa. Kuna mbaba niliona anasaidiwa, yuko wapi? Amevaa suti nyeusi, koti jeusi juu. Baba, nini nasumbua?
Ini
Nini?
sababisha tumbo kujaa, tumbo limejaa,
Hii ni la nini?
sema ini limevimba.
Hii limevimba.
Ndio.
Bwana Yesu aliponya watu wangapi? Walipokutana na nguvu ya Mungu watu wangapi walipona? Huyu baba ini limevimba, ini lina tatizo. Wangapi wanajua kwamba leo akikutana na nguvu ya Mungu, leo anaondoka na uhuru wake? Tujaribu tupige kitu test. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uponyaji. Unaitwa
Lazaro.
Lazaro. Baba, asante kwa na kwa nini jina? Leo tunakubadilisha jina leo. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Thank you, Lord.
Natamka muujiza wa kiumbaji katika ini la Lazaro. Natamka uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wachie. Wote waliokutana na nguvu ya Mungu walifanya nini? Amekutana na nguvu, hajakutana nayo? Amepona, hajapona? Lazaro, ulikuwa na maumivu? Ulikuwa hauna maumivu? Lakini ulikuwa nayo? Ama ulikuwa hauna?
Sina.
Okay. Haya, tembea mpaka pale alafu rudi. Nenda, wala usiogope, uanguke wala ufanye nini. Piga hatua kabisa namna hiyo kijeshi. Ongeza speed, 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 ongeza speed. Yes. Nenda. Ongeza speed. Yeah! Come on! Yeah! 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 Hey! Nani huyo? Unasikiaje?
Najisikia vizuri.
Mabadiliko gani unasikia?
Pata nguvu.
Umepata nguvu.
Nimepata nguvu.
Umepata nguvu.
Ndio.
Na tumbo linaanza kushuka.
Tumbo limeanza kupungua.
Limeanza kupungua, mpaka ikifika unaondoka hapa kitu kiko flat. Lazaro, Yesu Kristo amekuponya.
Amen.
Haleluya! Nini nasumbua?
Sumbua chembe moyo, alafu na kichwa kinawaka hapa, naambiwa presha.
Mwambie pressure.
Nilipima nikaambiwa presha, alafu na kizunguzungu, na roho inaenda mbio kila wakati.
Moyo unaenda mbio. Alafu nikupe siri nyingine. Wakati ukiona Bwana Yesu anahudumia mmoja, wewe ukiwa uko unachukua, huhitaji mpaka ufikiwe. Ni sawa? Hawa si sawa? Haya, mama anasema pressure, chembe ya moyo, kila kitu inauma. Okay. Uko tayari kupokea uponyaji wako bibi? Lini?
Leo leo wakati wowote.
Wakati gani? Haya, jikague. Jikague. Angalia. Okay, wakati anajikagua, Bwana anajua unachoumwa.
Shida.
Eh?
Yaani nilipimwa taasisi ya moyo nikaambiwa na shida ya mishipa ya moyo.
Eh? Eh. Wewe unajisikiaje sasa?
Najisikia
Cheki, eh?
sijambo.
Unajisikia ujambo? Ulikuwa na maumivu?
Ndio.
Yameondoka baba?
Yameondoka.
Yameondoka. Walisema mbona umefanyaje?
Mishipa ya moyo imevimba.
Imevimba.
Ndio.
Sasa umekutana na tabibu wa matabibu anaitwa nani? Yesu. Cheki vizuri.
Nimesikia hiyo hali inaondoka.
Hali imeondoka. Kabisa kabisa. Vipi?
Yaani mimi nimekuja kutoka Tanga, nikaja kwa wanangu, nikaja hospitalini nikapimwa, nikaonekana nina mapafu yana ukungu, alafu nikaonekana asidi imemwagika sana ndani ya tumbo, alafu na uvimbe kwenye kizazi, alafu moyo umetanuka. Japo hapa wakati yani nimeona vitu vimetoka juu vikashuka mpaka chini kwenye tumbo. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Nataka uvute pumzi kwa nguvu. Imeachia kifua ama kijaachia?
Kimeachia.
Haya, tumbo angalia.
Hata tumbo. Hata tumbo.
Uvimbe umeachia.
Achia kwa sababu nimeona kitu kimeshuka mpaka kuingia tumboni.
Haleluya. Bibi? Imeachia. Iko safi kabisa. Nani huyo? Brother?
Kunyosha mikono kwa siwezi,
Ulikuwa kunyanyua mikono?
bado kidogo hapa nasikia kuna maumivu kwamba.
Aha, anasema bado kidogo anasikia maumivu kama kwa kunyanyua mikono. No problem. Haina shida. Tumalizie. Aha. Sema power. Sema power.
Zungusha mabega yako cheki. Ikoje?
Sikia mepesi sasa.
Unasikia wepesi? Kitu iko free. Hallelujah.
Nasumbuliwa na presha na sukari na huu mgongo mmoja ulikuwa unauma sana. Pua.
Ikoje sasa?
Nasikia kukuru.
Unasikia imeachia?
Nimeachia kwa mbali.
Imeachia kwa mbali? Kwa nini iachie kwa mbali? Anasema imeachia kwa mbali. Wangapi wanasema inatakiwa iachie kwa karibu?
Kitu kingine inatokea inaitwa alopecia.
Inaitwa?
Alopecia. Ni nywele zinanyonyoka. Kichwani hamna alama yote.
Sawa.
Ni alopecia.
Ana tatizo nywele zinatoka zenyewe. Sasa mimi nina upara na naupenda. Yeye hapendi ya kwake. Sawa? Kwa hiyo ngoja tuamuru nywele ziote. Ili akirudi baada ya siku chache hapa awe kitu kiko poa. Wangapi wanasema kwa Yesu yote yanawezekana? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naamuru nywele kuota na huo ugonjwa kuondoka. Now!
Mimi nimetoka Moshi. Nimeamka naumwa kichwa sana, nasumbuliwa na pressure. Nikawa naumwa kichwa, mgongo, nikajisukuma tu nikaja. Lakini sasa hivi najisikia vizuri.
Hali ikoje? Iko poa? Poa kabisa kabisa kabisa. Hallelujah. Jesus. Thank you. Hallelujah. Wangu. Uweze kuwa na kamkoba fashion. Lucy vipi? Niambie. Nini nasumbua?
Nasikia moyo wangu unalipuka lipuka tu.
Anasema moyo wake unalipuka lipuka. Ngoja sisi tulipue yale ya kulipuka lipuka. Katika jina la Yesu Kristo, kulipuka lipuka mwisho. Tulia tu. Umetokea wapi?
Tuko Uswahilini.
Uswahilini ndo wapi?
Kama unaenda Muli kule Namba katikati hapo. After Unga Limited unaingia Uswahilini.
Wewe ni Mswahili?
Mimi ni Mswahili.
Kwa hiyo umetokea Uswahilini? Moyo wetu?
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri maana yake nini? Peace. Hallelujah. Dogo vipi? Tumbo linauma. Haya, ngoja tulifukuze lisiume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Peace. Hallelujah. Hallelujah.